Sio dhambi. Kama ngoja nikwambie.
Unasema?
Unakumbuka ile siku tulikuwa tunapiga story hapa, tulikuwa kwenye verify hivi hivi, KP akatuambia kwamba kuhusu si alikuwa amewekaje. Ilikuwa ni kwamba taraka, namna ambavyo taraka inaweza ikatolewa. Akazungumza kwamba ajali pia inaweza ikasababisha na nini, si kitu kama hicho.
Hapana, wewe unaniachaje mimi kwa ajili ya matatizo?
Sasa hauna miguu sasa.
Hizo si viungo tu vimechomoka. Kwa hiyo si mimi hapa nipo.
Uvumilivu mtu umemshinda.
Sema nyewe kiki mnajipaga dhambi yani bana, yani bana, yani bana wanawake bana. Mimi ndio tulikuwa tunaambia I love you, love you baby.
Sasa majukumu yale majukumu yamemshinda, anaona kwamba mimi siwezi.
I need you, I need you so much. We here, I'm here. Uwezi vipi kama mimi nilikuwa naweza kuhudumia leo mimi nimekwama, kwa nini wewe usipushi michongo iende na familia iko na watoto wetu watatu wanasoma wanaweza kuwa marais?
Kaka, inatokea haya mambo. Kuna watu wengine huko kaka, mkwanja bado upo, kwa hiyo unaona endelea kuvumilia hela. Bora nini sijui ugali dagaa kwenye amani. Amani gani? Wali mtamu nyie.
Sema haina noma. Bwana, sisi tumezungumza na mwanasheria na yeye ametusanua zaidi kuhusiana na hicho ambacho nimezungumza kwamba ni sawa kwa mwanamke kuweza kumhudumia mwanaume hasa anapokuwa katika hali fulani. Na je, hii ni wajibu kisheria ipo au tu ikitokea ndio ile mapenzi kwa sababu tumekubaliana I love you, I love you baby bwana, au baby naye anajua na kamchongo kangu kashamba pale ndo aanze kusukuma kikisha hela aondoke. Sheria inasemaje? Mwanasheria huyu hapa anatusanua zaidi kuhusiana na mchongo. Utaratibu ukoje?
Saidiwa.
Kwa jina naitwa Richi Juma Ramadhani Kilala. Leo ningependa kukujuza kuhusiana na utaratibu wa matunzo katika ndoa kama isemavyo sheria ya ndoa ndani ya kifungu namba 63A na B. Sheria ya ndoa ya Tanzania ndani ya kifungu namba 63A imeeleza wazi kabisa ya kwamba ukiachilia mbali wakati ambao wanandoa wameachana kwa makubaliano au wameachana kwa amri yoyote ya mahakama, ni jukumu la kila mwanaume kuhakikisha anatoa matunzo au mahitaji muhimu kwa mke au wake zake kulingana na kipato au uchumi wa mwanaume husika. Lakini kifungu namba 63B cha sheria ya ndoa ya Tanzania kimeenda mbali zaidi na kueleza ni wakati gani ambao mwanamke anabeba jukumu la kumtunza mumewe. Kifungu namba 63B kimeeleza ya kwamba ni jukumu la kila mwanamke kumtunza mumewe wakati ambao mwanaume hawezi kutimiza majukumu ya kumtunza mkewe. Ni wakati gani sasa ambao mwanaume anashindwa kudischarge au kutimiza majukumu ya kumtunza mkewe? Sheria ndoa imeenda mbali zaidi na kueleza wazi ni wakati gani. Sheria imesema kwamba wakati ambao mwanaume amepatwa na matatizo ya kiakili au kiafya yenye kupelekea yeye kushindwa kufanya kazi ili kupata kipato chenye kumwezesha kumtunza mkewe, hapo ndipo mwanamke ambaye ana kipato anaweza kumtunza mumewe. Nashukuru.
Umenielewa Kiki?
Nimeelewa hapo sawa, lakini nimekuelewa, lakini turudi bonda taratibu, turudi pale ambapo
Umeelewa? Kifungu namba 63. Kifungu namba 63B. Kifungu namba 62 au?
pale pa kuachana na kuendelea kutunzwa. Mbona hatutunzi?
Hamna. Sasa wewe nimekuacha una na mtoto nikutunze vipi?
Unamtunza mwanamke wako, sheria inasema.
Nakutunza vipi? Nakutunza vipi?
Na hapo pia mwanasheria inabidi atuambie kwamba vipi na yule ambaye amemwacha na amtunzi.
Nakutunza aje sasa? Sasa wewe unanikutunza kwa sababu gani na tumeachana?
Unanitunza, si ndio sheria? Sheria, lakini pia sina, ndio si nilikuwa mke wako.
Kiki, una mtoto. Hatuna utaratibu wowote. Sasa nilikuwa sasa si ni ulikuwa sasa hivi mke wangu.
Si nilikuwa mke wako. Ndio unanitunza, sheria.
Ili upendeze wenzako wakuchukue.
Sheria.
Hii namba 62 itakuwa ina ukakasi.
Alafu pia mwanasheria nimependa alivyozungumza kwamba sehemu ambayo mwanamke anaweza kumsaidia mwanaume mume wake ni hiyo tu.
Ndio. Mume wake. Sio hiyo tu.
Ni hiyo tu, zingekuwa nyingine si kifungu kingeongea.
Kiki unapingana kifungu namba 63.
Mimi sijapingana nacho, ni kwamba sawa sasa tuzungumzie wakati ambao hajapata shida.
Ndio.
Hela yangu ni hela yangu. Ya, changu changu chako changu.
Kama chako chako alafu changu chetu.
Sheria. Sheria ndio imesema
Sasa inabidi kifungu kije namba 64 hii.
kwamba ndio kiseme kwamba
Haiwezekani chako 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 chako.
sheria sehemu ambayo mwanamke anaweza akamsaidia mumewe ni hiyo, kipindi ambacho mwanaume ana matatizo.
Kiki. Wewe unaweza. Kwa mfano matatizo yaliyotolewa hapo kwamba labda ajali au mtu labda akachanganyikiwa.
Mimi naweza kufanya sasa kama umechanganyikiwa wakati tunaishije? Kweli jamani.
Kulaleki.
Labda kama umechanganyikiwa kwa muda. Kama kwa muda sawa, lakini unajua hata matatizo ya akili yanaweza akafanya nani sheria itoe talaka.
Mimi naandikaje nimedata?
Sasa sasa si ndo inatoka nani talaka ya mahakama? Kwamba mimi nimekubali. Sasa nitaendeleaje kuishi na mtu amedata?
Nimekubali vipi mimi nimedata?
Mimi mwanamke nimekubali. Si mwanaume wangu amedata.
Mimi sijakubali, mimi sijakubali.
Sasa hujakubali kwanza wakati huo unanielewa kama mimi mkeo. Ukidata kaka shughuli imeisha. Shughuli imeisha hapo.
Itabidi Jumanne mwanasheria tuendelee kifungu namba 64. Oi, verified.
Atuambie kidonge babu.
Nukta chawe kubwa mazee. Mawazo yako muhimu sana kupitia 0739103300. Unaona alionaje hili ambavyo limekaa kisheria, ambavyo mwanasheria ametudadavulia. Na wewe uko upande gani? Kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, unatuambia nini? Unachomoka mzee au?
Ito inategemeana kaka mambo haya.
Tuandikie mwanangu, nakuja kupitia na SMS yako baadaye baadaye kupitia leo Tapali Tapali Bongo to discuss kauli ambayo imetolewa na my brother Bob Maneke. Yeye ameshare na sisi bwana kuhusiana na vile ambavyo watu wanaweza kawa sasa hivi tulikofika kutoka kwenye yale malalamiko ya kunyanyaswa kwenye haki zao za wasanii. Sijui mtu umemwandikia ngoma haja kulipa na nini, kuna sehemu unaweza ukaenda shughuli yote ikakaa poa kiki. Tutakuja kudiscuss kuhusiana na huo mchongo, lakini pia Young Lunya ametoa bwana Freestyle Season 6.
Okay. Yes.
Imepokelewa kwa engo tofauti tofauti, yani engo tofauti kweli kweli kiki. Kuna kila mtu anazungumza la kwake. Kuna mwana nimeona comment anasema brother, kama flow fulani hivi tumeanza kuzizoea sana, aanze kuchange. Kuna mwingine anasema bwana, mbona uandishi wa kawaida? Kuna mwingine anasema dude kali. So yote hayo tutakuja ku discuss baadaye, kwa sababu mimi na Kiki ni mmoja wa watu ambao tumepata bahati ya kusikiliza ile dondo, au vipi?
All right, kwenye
Ndio hivyo hivyo. Mimi na mwanangu bwana mmoja ananiambia kwamba hali ilivyo sasa hivi Kiki, maamuzi ya mtu yako kwa mtu.
Yeah, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Ila uwe na hela.
Hela muhimu. Kama una hela mnaishije na watu. Kwenye fashion baadaye nitakuja kukuambia kuhusiana na vitu vitano ambavyo mwanaume anatakiwa kuwekeza pale, kwani anatakiwa kuwekeza pesa pale katika muonekano wake ndani ya hivyo vitu vitano.
Au vipi?
Kuna mtu ameniDM amesema wanaume mnajisahau sana.
Wewe na kuhusu kitu aina wote.
Nitakwambia wanajisahau kwenye nini?
Aliyokudiem mwanamke mwanaume?
Mwanaume pia. Kaona wanaume wenzi.
Ana umri gani huyo?
Mtu mzima tu.
Kike.
Anajiheshimu.
Sikia bwana.
Hafungi vitambaa.
Mwanangu mimi niongezee.